Mgogoro wa kisiasa unatokota katika kaunti ya Bungoma huku wanachama wa chama cha ODM wakitaka nafasi sawa na wanachama cha DAP-K kuwania viti mbalimbali eneo hilo. Wakizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja wawaniaji viti mbalimbali vya kisiasa, wanachama hao na chama cha Chungwa wamesema kuwa nia yao ni kuwania viti vyote kuanzia uwakilishi wadi hadi ugavana, licha ya kuwa chama cha DAP-K liko kwenye vuguvugu la Azimio la Umoja. Wanachama hao wanashinikiza mazungumzo kati ya vyama vilivyoko kwenye vuguvugu hilo linalomuunga mkono Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Wakati wa kukubaliana kama kaunti ya Bungoma, sisi kama ODM tutahitaji nusu kwa nusu katika uwakilishi. Yes. Kutokea kwa viti za kaunti ambazo ni viti 4, na katika ubunge pia tunahitaji share nusu kwa nusu.
Tumepata sasa kuna wamama 13 ambao wanaania kiti kimoja, kiti cha women rep. Mimi ningeweza kusema hivi kama mmoja wa wamama kwamba baadhi ya hao wamama wametosha kwenda kuwania viti vya maeneo bunge, members of parliament, kwa sababu at the end of the day they'll only elect one woman to represent Bungoma County.
Sisi watu ya ODM tuko kuanzia chini mpaka juu. Sasa sisi watu wageni, DAP ndio imeshakuja nyuma, lakini kwa sababu tuko katika kwa Azimio la Umoja, ndio nasema hapana, kama tuko pamoja, wacha watu ya ODM wapate nusu 50% na DAP vile vile wapate 50%.